Sote tunafahamu kwamba jamii zetu zinakabiliana na changamoto mbalimbali, lakini hili la afya ya akili na matatizo ya kisaikolojia likiwa mojawapo. Kazi kubwa imefanywa na serikali katika kutatua changamoto hizi kwenye jamii zetu, ikiwepo uwepo wa sera, sheria, mikakati na mipango mbalimbali kwa lengo la kuzisaidia jamii zetu kuondokana na tatizo hili. Aidha, huduma hizi zimekuwa zikitolewa na wataalamu wa serikali, lakini wataalamu wa mashirika mbalimbali na taasisi mbalimbali, lakini pia wapo waliokuwa wanatoa huduma hizi bila kuwa na utaalamu wa kutosha, lakini pengine hata wataalamu wetu kukosa mwongozo mzuri wa kufanya kazi hii kwa weledi zaidi. Kwa hiyo, ndugu washiriki, mwongozo huu wa kitaifa utatusaidia kufanya kazi hii katika utaratibu unaofanana na wenye tija zaidi. Serikali inatambua kuwa utekelezaji wa taratibu hizi unahitaji ushirikiano na kuhusisha watendaji na wadau mbalimbali katika shughuli za kutoa msaada wa afya ya akili na kisaikolojia katika jamii. Kwa hiyo tunaamini mwongozo huu utatusaidia sio tu sisi wataalamu wa serikali, ni pamoja na wataalamu katika taasisi na maeneo mbalimbali ambao wanazihudumia jamii zetu. Ndugu washiriki, pamoja na mafanikio makubwa au fanikio kubwa la kuwezesha kusambaza mwongozo huu wa kitaifa na taratibu zake, katika eneo hili kuna afua mbalimbali zimetekelezwa kwa kushirikiana na wadau kama ifuatavyo. Kwa kifupi tu, Wizara katika kuwezesha jamii kupata huduma bora ya afya ya akili na huduma za kisaikolojia, mwaka 2019 katika kipindi cha mlipuko ule wa mara ya kwanza wa homa kali ya mapafu ya Uviko 19, Wizara kwa kushirikiana na wadau ilitoa mafunzo ya kutoa huduma za msaada wa kisaikolojia na kijamii katika halmashauri 27, sitazitaja, lakini pia imeweza kujenga uwezo kwa wataalamu wa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii wapatao 423, lakini pia imeziwezesha kamati au wajumbe wa kamati za ulinzi wa wanawake na watoto wapatao 675. Lakini mwaka 2020-21 Wizara kwa kushirikiana na wadau ilitoa mafunzo ya kuwajengea uwezo wataalamu katika kutoa huduma za msaada wa kisaikolojia na kijamii na afya ya akili katika halmashauri nyingine 43 ambazo sitazitaja. Lakini pamoja na halmashauri hizo, jumla ya wataalamu 1075 walipatiwa mafunzo kutoka katika hizo halmashauri. Wizara kwa kushirikiana pia na vyuo vikuu imeweza kuanzisha vituo vya kutoa elimu ya ushauri, nasaha au msaada wa kisaikolojia na jamii katika vyuo vikuu vitatu, na nadhani ni zoezi litakalokuwa linaendelea, kamishna, kwamba sasa tufikie vyuo vyote, vyuo vikuu na vyuo vya kati, ili huduma hii iweze kupatikana katika kila eneo ambako inahitajika. Ndugu washiriki, kwa mara nyingine tena ninashukuru kwa kupata nafasi hii kushiriki nanyi katika kikao hiki muhimu. Nimefurahi kuwaona maafisa ustawi wa jamii wa mikoa yote, na baada ya kumaliza shughuli ya asubuhi ya kupata mwongozo, tutajitahidi tuweze kukutana, kufahamiana na pengine kubadilishana mawili matatu, kuona namna ambavyo maoni yenu yanasemaje baada ya kupata elimu hii ya mwongozo huu, tuone namna ya kufanya kazi pamoja na kuhakikisha kwamba mwongozo huu unakuwa wa manufaa kwetu katika utendaji kazi wetu kule ambako tunafanya kazi.